Hello, hello viewers. My name is Cecilia, and I want to share with you my story when I was in South, and I hope you will enjoy. And before I start, please don't forget to like the video, comment, share the video, and subscribe. Yeah, it will be useful to me and I will know where I'm going wrong, where I'm going right. Okay, to start with, I can say I am a mom, I am a sister, and I am a daughter. Yeah, I happened to meet this lady. I was working in a salon pale Mombasa. Then one day kukakuja client, nilikuwa nafanya kazi pale, na alipokuja pale tukaongeaongea na nikasikia akisema anahitaji wasichana wawili ambao angepeleka Saudia kufanya kazi huko. Na sasa nikajitolea nikamwambia, okay my dear, najua hii story umeleta saa hii, but I'm interested and I would love to go to Saudi. So sikuwa nafikiria ile mambo watu walikuwanga wanasema, oi, huko watu wanateswangwa, wanauliwa. So haikuring kwa mind yangu cause nilikuwa eager, nilikuwa in need of money cause I had a son that time, na nilikuwa nimego through a lot ndio nifikie kwenda hapo kufanya kwa salon. So and before then I was working in a lodge. So nikatoka kwa lodge ndo nikafika pale kwa salon, na life ilikuwa hard to me, and so na penye nilikuwa naishi, nilikuwa naishi kwa wenyewe. So means zingine za kupata pesa. So okay, na akakubali kunipeleka, na so tukaenda kwa na akaposti picha yangu, na by then nilikuwa na passport, so akatumana hiyo passport na akatuma kwa ule mama nipeleke kwake, and then yeah. Na akatuma, na hiyo wiki ndio tukafanya kila kitu na akatumana, na so ika happen na nikaenda. So my first day airport, my dear, oi, ndokile wona mimi nilipofika pale airport niliona ndege kubwa, alafu tulikuwa na sister yangu, na pia yeye ilikuwa ni first time yake kuona ndege. Tushawaiona ndege na macho hivi, ndege kubwa hatujawahi kuona. So tukaanza kusikia ndege zinakuruma kuruu, tunafurahi, tunasema kai. Sister yangu ananiambia, that is my late sister, alipass, may her soul rest in peace. Akaniambia, kai sis, aki hizi ndege ni kubwa kai, unasikia hiyo unaenda kuingia kwa ndege. Ananiambia nasikia poa. Sasa mimi nikaenda, na ilipofika time ya kuboard ndege, mimi nilienda na nikaingia kwa ndege. Sijawahi kuona ndege kama ile ndani, ilikuwa Fly M. Woi, akifurahi kai. Fly Emirates. Yeah, Fly Emirates ndio nilienda nayo. Ilikuwa ni ndege poa sana. By the way, ilikuwa hata kama nilikuwa economic class, but mi nilikuwa na feel kama niko first class. Mimi hata sikuwa najua kuna ma first class, kuna ma second class. Mi penye nilikuwa poa because hata kiti yangu kulikuwa na TV na bonyeza bonyeza, hata sikuwa najua kuna bonyezwangu aje. Sasa mi nilikuwa naangalia tu watu vile wanafanya na mimi na bonyeza bonyeza, ile kujichocha tu, kujifanya ninajua kenye kinaendelea. And then sasa kitu ingine yenye ilinishangaza pale ni ati mnaletewa menu, mna select kenye unataka kukula. So mi nikaletewangu menu hapo, kitu nilikuwa na understand tu ni jina chicken, alafu pengine pameandikwa beef, so unajua oh, kuna kitu inahusiana na beef na kuna kitu inahusiana na chicken. 'Cause hizo zingine zimeandikwa madhogodhanio, mimi hata hazikuwa zinaniingia kwa akili. Sasa mimi nikakubali tu, nikamwambia this one. Alafu ananiuliza, you want this one? Nikamwambia yes. Any drink?
Aya, mimi nasema water. Ndio sijui hata ilikuwa ni nini nini. Mimi unatoa tu kitu hapo, alafu na chicken, kitu imechanganyishwa na chicken na that's it. So penye nilikuwa nimekaa na mzungu mwingine, na huyo mzungu mimi alikuwa alicheka yake yote, my dear, kwa sababu aliona kitu nilikuwa naendelea nayo, alikuwa anajua huyu aka nikamono akajawahi kupanda ndege, ni first time yake. So mimi nilikuwa najifanya na najifanya fanya hivi kwa kumeletwa vitu mingi, mimi hata sijui nianzie wapi, zingine hata sijui ni nini. So zimeletwa na tray hivi, mimi naangalia. So sasa najifanya nafanya fanya hivi, alafu naangalia kile anafanya, alafu kuna tuserviette hapo, nachukua najifanya najipanguza, alafu yeye naona tu vile ananichungulia, ananiangalia, alafu anaanza kusmile na mimi najifanya hata simuoni vile ananicheka. So that was it. Na tukafika Dubai, because nilikuwa na connectia Dubai ndio nifike Saudia. So tukafika Dubai na tukashuka ndege. Yule mzungu alicheka akaisha mpaka akanipoint hivi, na mimi nikacheka tu cause utoe doi, si ndio? Watu wangu, kama ujui haujui, hata kama mtu amekucheka haitajibandika, si ndio? So mimi nikakubali tu, sikuwa najua na ilikuwa first time yangu kupanda ndege. So nika connect na ndege ya Saudia, na nilipofika pale Saudi ninio Dubai, nilituna ndege na tukaenda hadi Saudia. Tulipofika pale Saudia tulishuka ndege, na tuliposhuka pale Saudia kuna rooms yenye kama umeenda, kama we ni first time yako ama we ni mfanyikazi, mnapelekwa pale mahali. So nilienda pale kwa room nikapata wasichana wengi, kulikuwa wa Filipino, Indonesia, wa kabila nyingi yani, na wa Kenya pia kulikuwa na kabila nyingi. Mimi nikaingia pale na hapo ndio kichwa yangu sasa ikaanza kuringi, woi, nini kudoka mimi nimekuja wapi, mtoto wa wenyewe. So nikakuwa na ile ni kama huzuni, nimeacha familia, nikaanza hata kumiss familia yangu immediately, nikaanza kuregret sasa nimekuja kufanya nini. But nikaingiwa tu na ile kujazwa na roho, yani nikasema let me try, Mungu yuko na mimi na nitafanya, I can do it. Cecilia, be strong. So nikajifanya niko strong, nikaenda nikakaa kwa bedi ingine hapo. Wengine walikuwa wanalia, wengine wamehuzunika, wengine utadhani ni kwao, walikuwa wanatembea tembea tu, yani ni kama wamezoea. So mi nikakaa kufikia jioni nikasikia ninaitwa. So nilipoitwa nikachukua vitu zangu, mimi nikatoka na pasipoti yangu ikachukuliwa na nikaona imepewa mbaba mwingine alikuwa mrefu, amefunga hizi vitu za Waislamu kama hii kitambaa yenye niko nayo. Lakini hii si ya huko. Woi, hii hata siwezi kuambia pahali ilitoka. Haya, sasa nikaingia kwa gari. Tukasalimiana na yeye kwanza. Alikuwa ni huyo mbaba mwenye sasa alikuwa amekuja kunichukua kwenye nilikuwa naenda kufanya kazi. Alikuwa amekuja na mtoto wake kijana. So akaniambia niingie kwa gari. Nilipoingia kwa gari, mimi nilifunga mlango na sikutaka ati nifunge tena niambiwe ati close, ati funga vizuri, close properly. No, sikuwa nataka. So nilifunga mlango na nikaivuta kama Mluya mwenyewe. Sasa mimi nilipofuta ile mlango na mlango ikachipanga, ikaanza ikalia pwa. Kumbe ilikwaza ule mbaba. Sasa ule mbaba wacha akajawa na hasira, akaanza kuniambia for the first time, this is not a bathroom, this is not a bathroom, why are you closing the door like that? Woi, mtoto wa wenyewe, nikasema kuisha, kama imeanzia hapa kwa gari, kuisha hata. So nikakuwa na ile uoga, nikajawa na uoga hadi ye mwenyewe pia akaona enyewe ameshout, nimekuwa na ile uoga. So mimi nikanyenyekea, nikajikalia, hata sikumjibu. So alikuwa ananiangalilia kwa kale kakio kana kuanga pale kwa nini kwa gari hivi, na mimi saa namuona tu vile ananichungulia, ndio akaniambia, you people from Kenya, you know English. I would like you to when you will go there. So unajua vile huwa wanaongea hiyo kizungu yao. I would like you to go and teach my children English. Sasa mimi nikamwambia yes. All of Kenya know English? Yes. Sasa hata najifanya mpole. Haya, nikaona akismile, nikasema Kumbe anaenda kusmile. Haya, mimi tukaenda. Kufika kwa nyumba, walikuwa wanaishi kwa apartment. Kuna nyumba kumbe walikuwa wanajenga bado. My goodness, wacha tutafika hapo kwa hiyo nyumba. So walikuwa bado wanaishi kwa apartment. So mama ndiye alifungua mlango na alikuwa smart. Ushaiona mtu alitupwa kutoka juu chini akaanguka chini? Huyo mama alitupwa kutoka juu chini na akaanguka chini, wacheni niwaambie. Alikuwa ameumbwa, unasikiaga hiyo msemo ya aliumbwa akaubika. Sasa alikuwa ni huyo mama. Alikuwa ameumbwa akaumbika. Kai, hata akismile hivi unajiangalia mpaka unajichukia, unasema kai, mimi nikismile nitakaa kama huyo mama. So alikuwa na ile sura poa kabisa. Alikuwa ni yule mtu akismile hivi mpaka wewe unamwadmire. Sasa tuache kwa smile, tukuje kwa mwili. Woi, curvy body. Woi. Sasa nione kama niko na hiyo body. Yaani ule mama alikuwa na mwili mzuri mpaka ulikuwa ukimwangalia hivi unasema haki mimi mtoto wa Kiluhya mbona sikupatiwa kama mwili kama hiyo bana. Sasa mimi akanikaribisha vizuri. But kitu aliniudhi nayo ya kwanza. Haya, unaingia hata ukai chini kwanza, sanduku yako inawekwa pale kando, alafu unasimama. Alafu wanaanza kukagua kila kitu yenye umebeba pale ndani. Nilikuwa nimebeba nguo nikidhani huku kuna chenchi wangu wa nguo, kumbe hakuchenchiwagi nguo. Unafikaga huko unapewa wako nguo za huko, zile zinakaa ni kama paki, yaani unatembea ni kama hata unarushwa tu na upepo, ni kama unarushwa tu na upepo, kwa sababu badala wewe wa kuvaa nguo, nguo zinakufaa. Sasa mimi nilipewa manguo kule na zile nguo nilikuwa nimebeba zikaekwa kando. Nilikuwa nimebeba ati tunguo tuskati, nikasema nitakuwa nachinyonyosha nayo huko wapi. Sasa wakachukua nguo zangu alafu wakaweka kando na wakanipatia hizo nguo zao bag, na nikapewa kitambaa ya kufunga kwa kichwa. So nilipopewa kitambaa ya kufunga kichwa, then kuna Bible nilikuwa nimebeba, Biblia. Yeah, nilikuwa nimebeba Biblia, alafu nilikuwa nimeweka picha ya boyfriend yangu hapo ndani, maana nilikuwa najua nitamiss bae. Oi. Oi, ambapo hata sijui huyo bae kama alikuwa ananimiss na nilikuwa najichocha na picha yake ati nitamiss bae. So nikachukua picha yake nikaweka hapo. Huyo mama alipopokea ile Bible akaniuliza, "What is this? Is like Quran?" Nikamwambia, "Yes, it's like Quran." Akanipatia, but before anipatie akaona ile picha. Akaniuliza, "Who is this?" Nikamwambia, nilikuwa nataka kumwambia is my boyfriend. Woi. Alafu nikasema it's my brother. It is my brother. Akaniambia, "Oh, okay. Haya, nikachukua, akanipatia haraka juu hatakangi kitu kuhusiana na Bible. So aliponipatia haraka haraka, mimi nikaichukua kama kawa, nikaiweka. Aya, hiyo ndio kitu nilikubaliwa kukaa nayo. But alinipatia shingo upande, sijui ni kwa nini, na hata nilikuwa na bahati. So passport, kila kitu, manguo zangu nikachukuliwa. Haya, nikapewa Omo, sabuni, nikapewa sabuni ya nikapewa sabuni ya Omo na nikaonyeshwa penye bafu. Nikapelekwa kwa bafu na nikaoga, nikapewa manguo za kubadilisha, na hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya hiyo ndio ilikuwa siku yangu. Stay tuned and you will listen for the rest of my story na vile kuishi na vile nilitreatiwa ama kenye nilipitia. Subscribe, share your comment, leave your likes. Mwah.